Au Madam Sophie. Tukio la leo ni zuri, lakini pia linaendelea kuhamasisha zaidi kwa sababu wapo vijana wengi ambao wanatamani kufanya public speaking, lakini wapo wengi ambao wanakufuata labda wanakuuliza umeanzaje, sijui nani, bado wamekuwa waoga. So tukio kama hili litaendelea kuwapa hamasa wao na kuona kwamba hawatakuwa na hofu tena, kuona kwamba inawezekana na kila kitu kinaanzia pale ambapo yeye anataka kuanza, ana uwezo wa kuanza na kuendelea kufanya zaidi. So ni kitu kizuri na niwapongeze waandaaji, hasa Lodrick kwa ajili ya kuweza kufikia hapo, na imani ataendelea zaidi na tutaendelea pamoja kuungana mkono ili kuweza kubadilisha Tanzania mpya katika kiwanda hiki cha wazungumzaji na kiwanda hiki cha kuleta mabadiliko ya kifikra kwa jamii nzima.
Okay. Unamwambiaje yule mtu ambaye alikuwa na taarifa na hili kongamano lakini yeye akaacha kuja kwa kudharau kwamba mimi nitaendaje kulipia kitu ambacho mtu anasimama anaongea?
Hamasa kwa jamii nzima ni kwamba kuto kudharau kitu chochote ambacho, yani waweze kuamini kwamba mtu anaweza akaongea jambo, then ukilichukulia serious na kwenda kuliweka kwenye vitendo, una uwezo wa kufanikiwa tofauti na vile ambavyo unavyofikiria. So waanze kuamini kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo hata wale ambao wamekuja leo hawajapoteza pesa zao bure. Yaani sawa sawa wamenunua maarifa ambayo yatazidi kuwaongezea pesa zaidi ya ile walioitoa. Kwa hiyo mtu aamini hata siku nyingine anapoitwa kwenye tukio kama hili, hapotezi pesa yake wala hapotezi muda wake. Anazidi kuongeza thamani ya jambo ambalo anataka kulifanya, lakini pia anaongeza thamani ya ndoto yake na malengo yake ambayo anataka kufikia. Yes.
Ni nini unachoweza kumwambia mtu ambaye ana ndoto na ana shauku, wengine wanapenda kuita passion ya kuwa mzungumzaji, lakini anaona kwamba njia ni ngumu sana, haiwezekani? Nini unaweza ukamwambia?
Kikubwa ambacho napenda kumwambia mtu ambaye anatamani kuzungumza na ana ndoto ya hivyo ni kwamba asikate tamaa. Aanze taratibu kama ambavyo wazungumzaji wetu leo wamesema kwamba kila kitu kinaanza na we mwenyewe na mabadiliko yanaanzia kwako. Kwa aanze kujifunza taratibu, lakini pia anaweza akaanzia kujifunza hata kama hivyo kwamba kwenye mashule anaenda kuzungumza, lakini hata kwenye familia. Unajua kuna watu wengine pia ni waoga hata kuzungumza kwenye familia zao, kwamba anashindwa kusimama na kutoa mawazo yale ambayo anajua kwamba yanaweza yakaleta mabadiliko. So kila mtu ana uwezo wa kuwa public speaking na kila mtu ana uwezo wa kuongea. Kikubwa tu ni kuweza kujifunza na kuweza kujikuza zaidi kwa kile ambacho nini unataka ukifikishe kwa jamii na unaona kwamba kina uwezo wa kuleta mabadiliko gani. Sio kuongea tu ili mradi kuongea, lakini kuongea kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko na kikaleta mabadiliko kwa kizazi hiki na kinachokuja.